Ni katika muktadha upi ndio rais anafaa kulihutubia bunge? Katiba yasema ni mara mbili kwa mwaka. Kwa siku ya pili mtawalia, waumini wa dini ya Kiislamu washerehekea sikukuu ya Idul Adha. Na je, Wakenya waliokimbilia Uganda wakati wa machafuko ya mwaka 2008 wanaishi vipi?
Mieno and Odochi. Mieno takes his time and it's 1-0 to FC Leopards.
Na michezoni, timu ya FC Leopards yatoa alama 3 baada ya kuwalaza Top Fry Nakuru kwa mabao 2-0. Na barabara kabisa, karibu kwenye taarifa za KTN Leo Wikendi. Jina langu ni Ahmed Darwesh. Tunaanza taarifa zetu ambapo siku mbili tu kabla Rais Uhuru Kenyatta kuelekea katika mahakama ya kimataifa ya ICC, baadhi ya wabunge wameendelea kumuunga mkono na kuahidi kuandamana naye atakapoamua kufika mbele ya mahakama hiyo. Wabunge hao wameongezea kwamba watajisimamia katika gharama ya kusafiri pamoja na ada yoyote ile ili kuonyesha umoja wao kwa rais wa Jamhuri ya Taifa la Kenya. Japo haijabainika iwapo Rais Kenyatta atasafiri hadi Uholanzi, rais anatarajiwa kuhutubia bunge alasiri ya hapo kesho. Takriban wabunge 120 wamethibitisha kusafiri kwao kuelekea Uholanzi.
The president from word go decided to cooperate with the ICC. I see no harm in the president going to the ICC. Of course, the final and ultimate decision as to whether he will go or not will be made by himself as the president of the Republic of Kenya. But with respect to those of us who are going to The Hague, and I want to confirm that I'll be one of them who will be going to The Hague in case the president decides that he's going.
Mimi sijawahi ona mahakama yoyote ambayo prosecutor anasema mimi sina ushahidi, wewe mwenye nimeshtaki leta ushahidi. Mmewahi justice system kama hiyo? And we want to say President Uhuru Kenyatta will go to The Hague as a show of his strength and resolution to respect the rule of law.
Na mkando na hayo, Rais Uhuru Kenyatta kama alivyotangulia kutudokezea anatazamiwa kuhutubia kikao cha wabunge au mabunge makuu ikiwemo Seneti na Bunge la Taifa. Kufikia sasa hakuna anayefahamu sababu maalum ya kuitisha kikao hicho cha dharura cha mabunge hayo, huku wengi wakisema kwamba huenda rais akazungumzia hatua ya mahakama ya ICC ya kumtaka kuhudhuria kufika katika kikao cha kutathmini kesi dhidi yake. Lakini katika muktadha gani basi rais anaweza kufika mbele ya kikao hicho? Vile vile wana CORD, baadhi ya wabunge wa CORD wamesema kwamba hawatahudhuria kikao hicho ambacho Francis Mtalaki ametuandalia mengi zaidi.
Expectation that he can.
Kiini cha kukatizwa kwa likizo ya bunge na maseneta ili wafanye kikao cha dharura hadi sasa kimesalia kuwa kitendawili, na huku Rais Uhuru Kenyatta akitazamiwa kulihutubia bunge la taifa na lile la seneti hapo kesho, wengi wamebaki wakijiuliza ni nini hasa kimesababisha hatua ya rais kuitisha kikao cha dharura, na je, kikatiba rais anapaswa kuitisha kikao cha dharura wakati gani?
Ahead of time, and as a sign of my government's commitment to devolution.
Kipengee cha 132 cha katiba ya Kenya kinasema kuwa rais ana uwezo wa kuitisha kikao cha dharura kwa njia tatu. Kwanza ni mara moja kila mwaka katika hafla ya kufungua shughuli za bunge. Pili ni wakati wa kutoa ripoti ya utendakazi wa serikali yake, na tatu ni wakati wote kukiibuka masuala ya dharura yanayokumba taifa kama vile ujio wa vita au kuwasilisha ripoti inayohusiana na kutimiza shughuli za kimataifa. Baadhi ya wachanganuzi wana mtazamo kuwa kikao cha hapo kesho huenda kimesababishwa na hatua ya mahakama ya ICC kumtaka Rais Uhuru Kenyatta kuhudhuria kikao cha kutathmini kesi dhidi yake, suala ambalo ameonya lilisita kuwa suala la Rais Uhuru Kenyatta pindi tu alipoapishwa kuwa rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya.
The president cannot just sneak out and go to make appearance in another country at such a historical moment without speaking to the citizens of the country and telling them what they are likely to face.
Ni mtazamo ambao sasa wanaonya unamlazimu Kenyatta kulihutubia bunge kuelezea Wakenya sababu za uamuzi atakaochukua kuhusu kuhudhuria ICC au kudinda.
The appearance of President Kenyatta there still shows that we are not, we are equal in the world, but there are some who are more equal than others.
Itakumbukwa kuwa Septemba mwaka jana bunge la taifa na lile la seneti lilifanya kikao cha dharura kujadili swala la kuiondoa Kenya kwenye mkataba wa Roma unaounda mahakama ya ICC, na kufikia sasa Rais Uhuru Kenyatta amelihutubia bunge la taifa na lile la seneti mara mbili katika kipindi cha chini ya miaka miwili. Yote 9 10 ni kuwa mbivu na mbichi itabainika hapo kesho. Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.
Naam, na kwa siku ya pili mtawalia waumini wa dini ya Kiislamu walifurika katika viwanja mbalimbali vya humu nchini kuadhimisha sherehe za Eid al-Adha. Katika mji wa Mombasa, sherehe hizo zilifanyika katika uwanja wa manispaa ya Mombasa maarufu kama Stadium, ambapo viongozi waliohudhuria maombi hayo pamoja na swala hiyo ya Eid walitoa wito kwa waumini wa Kiislamu kuweza kushikamana na kutangamana. Saida Swaleh na maelezo zaidi.
Kwa siku ya pili mfululizo, waumini wa dini ya Kiislamu walifurika katika viwanja mbalimbali vya humu nchini kwa sala ya Idul Adha. Sawia na hapo jana, hii leo waumini hao walifika kwa wingi katika uwanja wa manispaa wa Mombasa kuadhimisha swala ya siku hii. Sherehe za Idul Adha huadhimishwa kote ulimwenguni ikiwa ni kilele cha nguzo ya tano ya Uislamu ambayo ni Hajj. Mjini Mombasa, swala hizo ziliongozwa na kadhi wa Kilifi Sheikh Twalib Mbwana aliyewaongoza mamia ya waumini waliofika kwa ibada hii muhimu. Ni siku iliyotengwa kwa makumbusho ya jinsi Nabii Ibrahim alipopewa mtihani wa kumchinja mwanawe Ismail na baadaye kupewa mfugo kumchinja. Hivyo basi Waislamu kote duniani hujikumbusha siku hiyo kwa kuchinja mifugo kama vile mbuzi, kondoo na hata ngamia. Nyama hiyo hugawanywa kwa wale wasiojiweza, thuluthi tatu ikitolewa kwa maskini, thuluthi nyingine kwa marafiki na thuluthi ya tatu kubakishwa kwa familia. Swala la migawanyiko miongoni mwa Waislamu halikusita kujitokeza, huku waumini wakitakiwa kuzika tofauti zao na badala yake wakatakiwa kushikamana.
Tushirikamane na wanazuoni ambao kwamba wana elimu ya falak kuweza kutufahamisha masala ya mwezi, namna unavyozaliwa, muda gani unakaa mpaka kuweza kuonekana, kwa sababu sisi wakati tulionao ni akhiru zaman, urongo kwetu ni mwingi zaidi kuliko ukweli.
Sisi tuwe tuko tayari kusaidia wenzetu ambao wako katika shida au ambao kwamba wana mahitaji ya dunia, ya mambo ya kilimwengu, mambo ya kiafya, mambo ya kiilmu.
Lakini sio kila mmoja ayazungumze, alemee upande wake kwa kutumia chuki na maneno mabaya, haileti natija nzuri.
Eid pia huwa ni fursa muhimu ya kusherehekea na kuwakumbuka wasiojiweza katika jamii, pamoja na familia nyingi kutumia muda huu na kujuliana hali. La msingi ni kuwa tunawapa Waislamu wote mkono wa Eid pamoja na kuwatakia Eid njema. Eid Mubarak. Saida Swaleh, KTN Leo Wikendi.
Naam, tukiachana na taarifa hiyo ya Eid ni kwamba viongozi wa elimu katika baadhi ya maeneo ya kaunti ya Baringo wameweza kuripotia kudorora kwa viwango vya elimu kutokana na wizi wa mifugo unaosababisha uhasama kati ya baadhi ya jamii zilizoko katika eneo hilo. Na baada ya familia nyingi kupoteza makazi yao, changamoto sasa zimewakumba watoto ambao hulazimika kusitisha masomo yao, huku wale waliojizatiti kupata elimu wakifanya hivyo katika hali ya kusikitisha. Mwanahabari wetu Kamchemenza na taarifa kamili.
Katika shule ya Lusampurpur Marigat, eneo la Baringo Kusini, elimu hupatikana kwa shida. Ni eneo ambalo tofauti na jina lake Lusampurpur humaanisha mahali pa furaha. Wanafunzi hawa hawajaona raha kamwe.
Capital letter A, small letter.
Hapa ndipo wanapojikakamua kupata elimu. Ni waathiriwa wa uhasama kufuatia wizi wa mifugo. Wazazi wao wamejipiga kifua angalau watoto wao wapate elimu, hususan kwa wale walio wadogo kuanzia chekechea hadi darasa la tatu. Shule iliyo karibu nao ni ya Logumgum ikiwa ipo umbali wa kilomita 7.
Wazazi wanauza mbuzi, kila mzazi walijiweka target ya kukuwa na mbuzi. Sasa hivyo ndio walifanya kupata pesa ya kujenga hii darasa.
When the inspectorate came to, that is the quality assurance came, they were not really of it because of lack of structures. But then There was no way out because they could not also leave the children without education.
So some schools are still closed as we speak. And that's the insecurity we are talking about.
Ni shule ambayo kwa sasa inatoa fursa kwa wanafunzi 114 waliokuwa shule mbalimbali baada ya wazazi wao kukimbilia usalama katika eneo hili mwaka 2011. Ni darasa hili moja pekee linalowapa hifadhi wanafunzi wakati wa mvua baada ya kujengwa na wazazi wa wanafunzi husika. Ndio taswira iliyopo katika shule hii ya Losimpurpur, wanafunzi wakijitahidi kupata elimu chini ya vibanda. Walimu nao hata hivyo hawajasazwa, kwani hii ndiyo ofisi yao wanaposhinda kila leo, angalau kuwashughulikia wanafunzi hawa kupata elimu. Masaibu haya si kwao tu, wanafunzi wa darasa la 7 na la 8 katika shule hii ya Arabal, mahangaiko bado yanawazonga. Chumbani humu ndimo wanamolala sasa, angalau wapate muda zaidi wa kusoma ili wawe sawa na wanafunzi wengine wanaosubiri mtihani mkuu.
Security hapa ni mbaya sana.
Ni katika taswira hii ya kutamausha ambapo mashirika mbalimbali wakiwemo maafisa wa elimu Baringo waliandaa mkutano wa kuleta amani kupitia wanafunzi, hususan wale kutoka jamii zinazozozana Marigat, Baringo Kaskazini na Pokot Mashariki. Wanafunzi walitumia fursa hii kueleza kilio chao.
Our people, let us make peace.
Bunduki haramu ziko na watu yetu, na hizo ndio chanzo ya kuleta insecurity kwa hii area. Tafadhali rudisha hizo bunduki kwa serikali.
We are demanding for peace, Bwana County Commissioner.
Kamchemenza, KTN, eneo la Marigat, kaunti ya Baringo.
Kwingineko ni kwamba Rais mstaafu Daniel Arap Moi ametoa wito kwa serikali ya Jubilee kuajiri walimu zaidi ili kuweza kukidhi mahitaji mengi ya walimu katika shule nyingi za humu nchini. Akizungumza katika kanisa la Moi High School Kabarak mapema hii leo wakati wa maombi maalum ya watahiniwa wa KCSE na KCPE wa mwaka huu, Mzee Moi ameelezea kuhuzunishwa kwake na jinsi walimu wanavyolazimisha kufunza idadi kubwa ya wanafunzi katika darasa moja, jambo ambalo amesema huathiri pakubwa viwango vya elimu humu nchini. Mzee Moi amesihi serikali kutenga fedha zaidi kuweza kuajiri walimu zaidi na vile vile Kenya, kwa kuwa Kenya inahitaji mipango mahsusi ya ukuzaji wa vipawa ili kushindana ifaavyo.
Legacy is going to give to its citizens. You have given us yours. The rest of us need to follow.
Children cannot be taught properly if 65 are in one class. Attention will not be given to every child who ought to be helped. And therefore, during this time, we need more teachers in our schools so that our children can be taught properly and be able to move forward in building Kenya.
Suala kuu nchini Kenya juma hili bila shaka itakuwa ni Rais Uhuru Kenyatta kuhudhuria vikao vya ICC kwenye taifa la Uholanzi. Hatua hiyo itafufua kumbukumbu za machafuko na ya baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 2008 ambapo zaidi ya Wakenya 1000 waliuawa huku wengine zaidi ya 300,000 wakitoroka makwao. Ikiwa basi ni muda wa miaka 6 kufikia sasa, KTN leo imeweza kubaini kwamba miongoni mwa Wakenya waliotoroka makwao wapo waliokimbilia usalama wao katika taifa jirani la Uganda, na hadi kufikia hii leo wanaishi kwenye maisha ya madhila wakiwa kama wakimbizi kwenye taifa hilo. Mary Kilobi basi alizuru taifa hilo na kutuandalia awamu ya kwanza ya makala maalum ya Serebuko la ICC.
Takriban miaka 7 tangu Kenya kushuhudia machafuko yaliyotokea baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 2008. Wengi walipoteza makao wakiishia hapa nchini Uganda. Tumetembelea eneo hili la Masindi nchini Uganda na tukazungumza nao. Wamesema hali yao ni mbaya. Ombi lao ni moja, wanataka kurudi nyumbani.
Tujui kama tuliuzwa.
Tunataka kurudi, lakini sijui ni kikwazo gani.
Serikali yetu iseme, hata ikisema ni kesho, si tuko tayari.
Ni kauli za Wakenya waliokimbilia taifa jirani la Uganda na wameishi hapa kwa miaka 7 sasa. Serikali ya Uganda iliwatengea nafasi katika eneo hili la Masindi, takriban kilomita 210 kutoka mji mkuu wa Kampala. Hapa ndipo imejengwa kambi ya wakimbizi ya Kiryandongo. Kwenye kambi hii wapo takriban wakimbizi 1500 ambao ni raia wa Kenya. Picha hizi tunazokuletea zilipigwa kwa siri kwa kuwa mamlaka ya wakimbizi hapa Uganda ilikataza upigaji picha na hata kuzungumza na wakimbizi. Mengi yametokea katika miaka 7 ambayo raia hawa wa Kenya wamekuwa Uganda. Watoto hawa wamezaliwa katika nchi ya kigeni na hivyo kukosa fursa ya kujumuika na wenzao walio Kenya. Maisha haya ya uchochole yanawavunja wengi moyo, hasa ikizingatiwa kuwa walikuwa na ardhi na makao yao kabla ya machafuko.
Tujui kama tuliuzwa, tunaweza kuuliza serikali yetu iweze kuuliza hiyo swali tuweze kuielewa ni kwa nini tunafungiwa mahali hapa. Ni miaka 4 imeisha tukiuliza kurudishwa kwetu, lakini imekuwa ngumu na tungependa sana kurudi kwa sababu kwa watoto wetu na masomo ni hali hatari.
Hata tulikuwa kule, tulikuwa natoa kodi, tulikuwa tunahudumia familia zetu tukiwa hakuna shida yoyote, lakini kwa wakati huu tuko vibaya sana sana sana, kwa makao, kwa watoto, kwa wamama na hata sisi wazee sauti hatuna, sababu hatuna kitu ile inaweza kuhudumia hiyo familia.
Hata wakisema sasa turudi katika nchi yetu, hata iwe kesho, tunaweza ondoka.
Mwangi Maina Steven alikuwa mkazi wa Malaba. Alipoteza mali yake yote mapema mwaka 2008.
Hakuna chochote ambacho tunafanya kinatunufaisha sisi. Tukilima mavuno, tukivuna, bei ni duni. Kile tu tunachosubiri ni serikali yetu ituambie ni lini, kwa sababu hapa UNHCR inasema iko tayari, serikali ya Uganda inasema iko tayari, nasi wa Kenya tunasema tuko tayari kurudi nyumbani. Kuna wale waliopewa makao na wengine wamepewa pesa. Sisi hatujui tumesabuliwa upande gani, kwa ajili wengi wetu hatuna makao na hatuwezi tukarudi mahali pale tulipoadhiriwa. Ukitazama umri wangu, sifai kuwa mahali hapa ambapo nilipo sasa. Nafaa kuwa nyumbani kwetu, nikijenga tu kule kwetu nyumbani.
John Waweru Njoroge ni katibu wa muungano wa wakimbizi wa Kenya. Anasema walipewa ahadi na Rais Uhuru Kenyatta na wangali wanasubiri.
Serikali yetu ya Kenya ikakumbuka kwamba waathiriwa walioko mahali hapa hawako mahali hapa kwa jambo lingine, waliathiriwa wakijaribu kuchagua viongozi bora katika taifa la Kenya. Na kwa hivyo viongozi hawa wanapopata mamlaka, ni vizuri kukumbuka hawa watu wanateseka.
Wazazi wamekumbana na wakati mgumu kuwalea watoto wao katika mazingira haya.
Ukiangalia watoto hapa, masomo yakikosa anaanja kibarua, kibarua yakikosa anaweza chukua chochote kia mwenyewe, na kama watoto wasichana wameharibika kabisa, sababu hakuna masomo, hakuna kazi.
Wengine hata wameharibika, wameoleka kama miaka zao bado, na hata wengine bado tunawatafuta watoto wetu, na tunaona tunaelekea kupotea sana. Watoto tutatoka mji wa Uganda kama hatuna watoto kwa sababu ya mahitaji yao.
Melon Wamboi ni mmoja kati ya watoto wengi ambao wanapitia wakati mgumu kutafuta elimu. Ingawa wenzake wengi wameasi masomo na kutorokea maeneo mengine nchini Uganda, yeye amestahimili akiwa na matumaini kuwa serikali ya Kenya itawakumbuka.
Unapata watoto wanaiba mihogo kwa shamba kwa sababu ya njaa. Tunafinyiliwa sana kwa shule. Unakuja asubuhi, kabla hujakuja asubuhi, kwanza unaenda shamba, unalima ndo uweze kuja shuleni, ama unachota maji, unaosha vyombo ndo ukuje shuleni. Na ukikuja kwa shule bado watoto wanakupiga, unakaa chini, hauna nafasi pa kukaa.
Saa zingine tunakaa nyumbani sana bila wazazi kupata school fees kwa sababu hawana pahali pa kwenda kupata, na inakuwa ni shida kubwa, tuna miss exams, lessons nyingi sana.
Niliwacha shule kwa sababu ya hakuna pesa ya kunilipia school fees, na hivyo tu nimeteseka mpaka sasa hivi ninafanya ukulima hapa Kiryandongo.
Kambi hii si makao ya wakimbizi kutoka Kenya tu. Kuzuka kwa rabsha katika taifa la Sudan Kusini kulisababisha ujio wa wakimbizi zaidi. Hali hiyo iliongeza madhila hapa.
Wakimbizi wapya wamekuja kutoka Southern Sudan baada ya vita ambayo imekuwa mahali pale, Na wakawa wengi sana. Sasa hata ile mashamba tulikuwa tunalima ikabidi kwamba lazima ingepunguzwa kabisa.
Mchakato wa kuwapa makao wakimbizi wa machafuko ya baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 umekosolewa pakubwa na viongozi mbalimbali. Seneta wa Bungoma Moses Wetangula, ambaye anawakilisha eneo lililotorokwa na Wakenya walio nchini Uganda, anaikosoa vikali serikali.
Serikali ya sasa ndiyo imechukua mstari wa mbele hata kuchukua pesa za umma kupatia wakimbizi. Ni sawa kama wanafanya hii mambo kulingana na matakwa na maono ya wananchi. Kuna watu walivurusha kutoka mashamba zao hasa katika Rift Valley, wakaenda kukaa kwa makambi. Serikali imechukua pesa na kuwapatia kwenda kununua mashamba mengine na kujenga manyumba. Hiyo ni sawa, lakini maswali tunayouliza, yale mashamba yao ambao walivurushwa wakatoka wakaenda kuishi kwingine, nani ameichukua, nani anaimiliki?
Sasa Wetangula anaitaka serikali kulipa swala hili kipaumbele.
Ukiangalia list, kuna settlements zimefanywa, unaona list kubwa, watu wamepewa mashamba, wengi ni madio, wengine ma DC, wengine ni wanafanya kazi kwa settlement. Au watu hawahitaji kupewa mashamba ya bure.
Juhudi zetu za kupata kauli za Wizara ya Masuala ya Ndani kuhusu iwapo ipo mipango yoyote ya kutatua swala hili zimegonga mwamba. Idara ya mawasiliano katika wizara hiyo imeyumba kuhusu wito wetu. Kuchelea huku basi kunaendeleza maswali ibuka mioyoni mwa Wakenya ambao kwa sasa ni wakimbizi nchini Uganda. Mary Kilobi, KTN Leo Wikendi, Kiryandongo, Masindi, Uganda.
Na kwingineko, mwanariadha Matthew Kisorio aliendeleza ushindi wake msimu huu baada ya kutoa ushindi wa mbio za kilomita 21 za makala ya mwaka huu ya Family Bank yaliyofanyika mjini Eldoret. Kwingineko, Marion Limo na Justus Kagongo walibuka washindi wa mashindano ya Peter Mulei mjini Machakos.
Mamia ya wanariadha kutoka eneo la Bonde la Ufa walijitokeza kushiriki makala ya mwaka huu ya mbio za Family Bank yaliyofanyika mjini Eldoret. Matthew Kisorio ambaye amekuwa akifanya vyema kwenye mashindano mbalimbali hapa nchini aliwapiku wanariadha wengi wa kutajika waliohudhuria mbio hizo. Kisorio alitoa ushindi kwa kutumia saa 1 dakika 3 na sekunde 17 mbele ya Daniel Kosgei na Dan Keitani.
I decided only to run today to improve my speed and endurance.
Katika upande wa wanawake, Peris Chepchirchir alijikakamua na akaibuka mshindi wa shilingi 150,000 baada ya kutumia muda wa saa 1 dakika 13 na sekunde 43 huku akiibuka mshindi mbele ya bingwa mtetezi Mercy Kibarus. Kwingineko, makala ya kwanza ya mashindano ya Peter Mulei yalifanyika mjini Machakos. Marion Limo alitumia muda wa saa 1 dakika 13 na sekunde 25 kuibuka mshindi mbele ya Roda Jepkorir na Susan Kosgei.
Race haikuwa mbaya, but ilikuwa inanyesha, saa barabara ilikuwa slippery.
Justus Kagongo aliibuka mshindi wa mbio za kilomita 21 upande wa wanaume mbele ya Hosea Nailel na Wachira Maina. Mashindano haya yatafanyika kila mwaka. Lin Wachira, KTN Michezo.
Mtazamaji, kufikia hapo basi sina la ziada, bali natamatisha taarifa za KTN Leo Weekend. Mie ni Ahmed Darwesh nikikutakia usiku mtulivu. Kwa heri kwa sasa.